Bana, hii ni time ya off air. Story zote nilikwambia tutazipiga hapa hapa kwa sababu huenda kama umesikia tetesi ama umeona kuna vitu fulani haviko sawa, sisi tunaviweka sawa hapa.
Eh bwana.
Bana, nimeona story za mwanetu Steve Nyerere, amekuwa front sana kuzungumza masuala mbalimbali ya kijamii, hususan Bongo Flava hivi, watu mashuhuri pia, kwa sababu imekuwa ni kama hulka yake hivi, ama popote ambapo anahisi kuna kitu hakiko sawa huwa ananyoosha kwa nafasi ambayo yuko nayo kama mwigizaji pia na mtu ambaye amefanya hii tasnia kwa muda mrefu sana. Sasa jana kulikuwa kuna story mbili tatu, ama kulikuwa kuna watu wanazungumza kuhusiana na msiba wa marehemu Fred ambaye ni mwigizaji pia wa kiwanda cha filamu Tanzania. Yeah, stories zimekuwa nyingi kwa sababu wasanii wa muziki wa Bongo Flava kama wanashutumiwa hivi wamekuwa wazito kutokea kwenye sehemu kama hizi.
Yes.
Unajua eh? Ni story ambazo zipo sana watu wanapiga. So tumepiga story na Steve Nyerere azungumzie hili swala inakuwaje? Ni kama anawamind hivi, anawakumbusha au kuna kitu ambacho anatakiwa wajifunze kwenye masuala kama haya muhimu.
Ni Steve Mengere au ni Steve Nyerere?
Steve Nyerere.
Bado yuko na Nyerere?
Hayuko na Nyerere, yuko na Nyerere, ni Steve Nyerere.
Ah. Officer.
Wasanii wa Bongo Flava ni ukweli usiofichika. Hata jana nimeona AY, niliona wasanii wachache sana kwa Mzee King Kiki. Sijui ni shida gani, lakini niwaombe sisi, unajua tunachochanganyikiwa madem zetu kuwa na wake wa Bongo Movie huko. Wakisikiaga vifo vya Bongo Flava kihelehele, na msanii akitaka kutoa nyimbo wa Bongo Flava wanatumiwa hawa wa Bongo Movie, aiza wagombane wafanywe nini, mradi kiki ipatikane waende. Hebu fike muda tujitafakari, sisi ni ndugu, sisi wote wasanii. Vifo havina umaarufu, vifo vyote ni kifo. Leo hapa yani kutoa uwaziri wake, unajua kutoa uwaziri wake labda amewakilisha wao, lakini kiukweli kabisa nitegemea wangekuwepo wasanii wengi wa Bongo Flava. Tumeona wasanii wa muziki wa dance wakina Kalala Junior, tumeona wengi hapa, lakini tatizo liko wapi? Mimi nitaendelea kuwasisitiza wasanii wa Bongo Flava wawe watu katika jamii, washiriki kwenye misiba ya watu, washiriki kwenye misiba ya watu. Huo ndio upendo, ndio kurudisha. Unaweza kuja hata kama unaweza kuja japo dakika mbili tu ukaondoka, mradi ukatoa pole.
Huyo hapo maneno.
Dakika mbili sio mchongo.
Nini?
Dakika mbili tu unaweza kaenda ukashow love.
Lakini wanaongoza kwa kujibrand hawa wasanii. Kwenda kwenye haya matukio huwa hawaendi. Yaani black and white ni kwamba huwa hawaendi. Huwa hawajitokezi tofauti na wasanii wa Bongo Movie kusema ule ukweli.
So jana leaders imeonekana kuna idadi ndogo sana ya yeah.
Ni kujibrand ama ni wako busy na majukumu yao.
Sijajua kama ni ubize. Unajua kwa nini? Mimi huwa si navyosemaga wasanii hawajitoi. Point yangu kubwa huwa nataka waonyeshe ili hata ku appreciate kitu ambacho amekifanya mtu. Though huwa hawa appreciate mtu akiwa hai, basi hata akifariki ile waonyeshe tu hata ule kwamba wewe tulikuwa tunaheshimu chimchizi alichokuwa nakifanya, tuna support sana. Imekuwa ina mikanganyiko mingi kwa sababu stories zimekuwa zinakuja nyingi sana. Kuna wengine ambao wanasema fulani haji kwa sababu akija msibani pale atasababisha vurugu.
Yeah.
Unajua? Kuna ambao wanasema fulani haji kwa
Hiyo sio sababu.
Eti.
sababu
Mimi nafikiri sababu fulani za mimi naita za kipuuzi. Yaani kusema kwamba fulani aje ili aje alete tafrani msibani, kwa sababu wao pia walioko msibani kama hawakuenda kwa nia ya kushiriki pale msibani inakuwa ni changamoto sana.
Inategemeana kaendaje.
au inahitaji ufamilia pia kuwa wanajuana, kwa sababu unaweza kuona sawa watu wako kwenye tasnia, lakini huyo sio mtu ambaye anafahamiana naye maybe, au hawajawahi kulink. That's why unaweza kuona mwana anaamua kuchuna tu. Kwa sababu inawezekana ikawa hivyo, kwa sababu amna mzee wangu mtaa unaokaa misiba waga unaibukia.
Inaweza kuwa ni sababu moja wapo. Mimi na huwa anatokea. Ya kabisa. Kwa nini sishiriki? Kwa sababu anakwambia leo kwako, leo kwako,
Kesho leo kwake, kesho
Si
kesho kwako.
kwako.
ndio?
Yeah.
Haya, kwa mfano sasa hivi wewe upo zako Dar, alafu pale Singidani pale labda kuna jirani yako yoyote ambaye ulikuwa unakaga naye kavuta, utamuibukia?
By the way, hata juzi pia ilitokea, nilishiriki kwa namna moja ama nyingine. Hata mchango wangu pia nikiwa
Ulishiriki
Na
huko.
mchango upi kwa mfano?
aliniambia
Yeah.
Kwa mfano mchango ulituma rambirambi au vipi?
rambirambi alituma. Ehe.
Sasa ubaya ni kwamba hata hizo rambirambi ambazo inawezekana washikaji zetu huwa wanahusika huwa hazitajwi, ila kikubwa ambacho huwa tunahitaji sisi kama Watanzania tumuone mtu ndio tunaweza tukaamini.
Appearance.
Jana unajua Mwakinyo alizungumza kitu kimoja ambacho kama mkizingatia hivi pia alivyoenda Kariakoo pale.
Sijui unaelewa.
Alizungumza, unajua kuna ile faraja ya kumuona mtu hapa physically kwamba amekuja, huyu ni jirani yangu, amekuja kunifariji.
Yes.
Hizo fedha zako zote ni noma. Mimi na kisa ambacho nilishia kukishuhudia pia. Kulikuwa kuna jirani mmoja hivi jina Kaponi simtaji, alikuwa na hizo mali zake na nini, familia yake kwa ujumla inajiweza. Kila ikitokea misiba na nini, yeye anashiriki kwa kutoa fedha tu, lakini yeye hatokei.
Yes.
End of the day amepata na changamoto, huwa hatuombei, lakini imekuwa hivyo. Mwisho wa siku alichokipitia ni kwamba majirani walidondoka pale, wakapika, wakafanya kila kitu kile ambacho kinatakiwa, lakini wakamwachia pale misisi yake, kila kitu, yeah.
Au walimheshimu sana, au walimheshimu sana kwa sababu kuna hiyo scenario of course kule kwetu ipo ya kwamba wanakufanyia kile ambacho huwa unafanya kwenye misiba ya wenzio, kwenye matatizo ya wenzio.
Na walimheshimu kwa kweli.
Kama ulikuwa ukienda unapika unaondoka, na wao wakija wanapika wanaondoka. Kama ilikuwa ukitokea unatuma mchango, na wao ukipata tatizo wanakutumia mchango na hawaji kabisa. Sijui unanielewa eh?
Yeah.
Yaani huyo ambaye walienda akapika akamwachia walimheshimu sana.
Ah, kabisa. Kikubwa ni kushiriki changamoto ambazo zinatokea.
Sasa nafikiri hizo za kwenu hizo zote nyepesi kiasi kwamba haziwatishi watu, kwa sababu michango anaweza akapokea na akaendelea na utaratibu wake. Mimi nakumbuka maeneo ya Iringa pale, one of the thing ambayo iliwahi kutokea, kuna mzee yani kule huwa kuna utaratibu wa watu kujuana, bwana fulani anakujaga msibani, fulani hajage msibani.
Ndio.
Kwa kuna siku wazee wakikaa wanagundua kabisa professional DJ Dea hajatokea kwenye misiba zaidi ya mitatu sasa hivi. Wanachokifanya ni kwamba unaitwa, zinachumwa fimbo, utapigwa eneo hilo kwenye mkutano wa hadhara hadi utakapojifunza. Yaani ni fimbo. Nafikiri hata wasanii kama ikiwapendeza tuanzishe utaratibu.
Wa kuchapa fimbo.
Kwamba wanapigwa.
Msanii ambaye hatatokea misiba miwili anaitwa. Tunachagua kama tunavyowaagaga masuperstar pale leaders, sisi tutakuwa tunawaita labda kama ni msanii kwa bodi ya filamu anaitwa pale bodi ya filamu, anachukua zake, anakota viboko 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 kwenu.
Anaitwa wapi? Anaitwa Basata, anaitwa wapi? Bodi ya filamu.
Msanii sijui Diamond hujatokea kwenye misiba kadhaa, Konde Boy hujaibua kwenye misiba kadhaa, unasogea pale bouncer kaa pembeni, unaokota viboko vyako. Inaweza ikasaidia labda watu wakaogopa kuaibika kwamba jamani rudi pale na kuchaka leo.
Sidhani kama itakuwa rahisi kuwezekana kiasi hicho.
Na sidhani kama itakuwa suluhisho. Kikubwa ni moyo wa mtu, the ambavyo mtu anawiwa
Moyo wa mtu kikubwa
Hiyo ingebeba hiyo.
kuwashiriki. Yeah.
Hiyo ingebeba.
hamna kikubwa.
Ndio mikoani watu ukitokea msiba, shughuli zinasimama zote.
Of course. Na
Maduka hayafunguliwi. Sasa hivi mtu wasanii kuna mwenzake kafariki, yeye anapost challenge.
Hivi Onesmo aliibuka na gari lake pale
wapi? Amsibani?
Sibani, yeah. Bodyguard wa Diamond namzungumzia.
Gari gani?
Sijamuona. Si la Alfa lilozawadiwa.
Alpha ile, Alpha yake.
Jana. Asa gari kapewa usiku.
Gari mpe usiku.
Sasa kuna zile show off za mwanzoni mwanzoni zile kwamba oya na kitu tayari kabla hajawatangazia rasmi.
Onesmo jana gari kapewa surprise, yani jana Mlimani
Kuna kumuona
Ni
City.
kama kabla hapo hakuwa na gari.
usiku.
Yule alikuwa anakula boda boda yule. Mimi nishakutana naye mara kadhaa nikiwa na usafiri wangu namuona mwanetu akasema Sibonso achibu.
Ah.
Sasa
Mbavu hapo unajua mbavu ikila boda boda vipi?
Inajaa.
Imefuru na msuti. Sema Simba muone huyu mtu.
unaambiwa watu sasa wameenda mbali mara baada ya Onesmo kupewa hiyo zawadi ya gari jana Alphard.
Ehe.
Wameanza kusema Diamond alikuwa mlipi vizuri, that's why kumpoza machungu ya kuto kumlipa vizuri kapewa gari. Sasa sijui kuna ukweli.
Kwani Onesmo alikuwa anaweza pia kujinunulia gari yake?
Hapo ngoja kwanza tuambie watu.
Alikuwa hana uwezo. Wanasema Diamond amlipi vizuri.
Yeah.
Kununua gari sio jambo la kulala na kuamka tu ukasema nanunua gari.
Sio kitu rahisi.
Ina take time. That means kwamba alikuwa na uwezo tangu ameweza
Na take time.
Kuna mtu ashakuniambiaga ukiona una uwezo wa kununua gari yenye thamani ya milioni 20, hakikisha una milioni 20 nyingine ambayo inabakia.
kufanya kazi na Diamond.
Yaani kama ili ununue gari yenye thamani ya milioni 20, kuwa na milioni 40. Ili ukinunua milioni 20 una 20 nyingine.
Hiyo sheria wapi hiyo?
Sio mimi ndo nakupa hiyo, utanishukuru baadaye.
Kwenye vikao vyake vya gahawa.
Sasa mimi tayari na vitu vyangu.
Mimi nahudhuria vikao vingi sana.
Ana vikao vyake.
Mimi nazungumza na wenyekiti wa UWT kina nani, nazungumza nao.
UWT si wanawake.
UWT ni chama.
Sasa kale hawazungumzi na mimi kwa kushauriana.
Kwa wewe unakaa nao pia kwenye vikao.
Kushauriana mawili matatu au vipi?
Sawa. Ndio.
Kwenye vikao vyangu waliniambia kwamba kama unataka gari yenye thamani labda ya milioni 12, hakikisha ukitoa milioni 12 unahitaji kubakiwa na milioni 12 nyingine ambayo itaendesha maisha yako wewe na hilo gari.
Yaani wewe na milioni 20. Na hilo gari la
Kama unajiona una milioni 13 afu ununue gari ya milioni 12, sawa blaza, chukua tuwekee maskani.
Sawa.
Kama unataka mapambo ya magari kwenu chukua.
Sasa watu wamejiuliza story nyingi. Mchizi alikuwa anashindwa kujinunulia mwenyewe. Imekuwaje mpaka amesubiri zawadi akapewa?
kwamba no, swali limekuwa ni halipwi, alikuwa halipwi mshahara vizuri mpaka Diamond kaona mpozi na hiyo gari.
Yeah.
Tumeona tumcheki tu Onesmo atuambie.
Onesmo halipwi?
Halipwi vizuri?
Sema ni swali fulani hivi zito. Hivi mshahara unaweza kununua gari?
Unaweza.
Labda wewe unalipwa milioni 10.
Nategemea na mshahara pia.
Maana mshahara unaweza kununua, kwa mfano mimi hapa naweza kununua mshahara wangu gari kwa sababu na biashara zangu nyingine nafanya.
Okay.
Au nyiwe wenzangu hamna ndugu ambao wanameza mapanga?
Mimi naamini zawadi ni zawadi tu, yaani huwezi kuwa unaota ndoto kwenye zawadi ambayo mtu kapanga kukupa. Kwa hiyo hata nikipa yote ambacho yeye kaamua kunipa kama bosi wangu, ambacho anaona hiki na kinastahili kwangu, mimi ningekikuwa ningekishukuru vile vile, kwa sababu sikuwa na uwezo mdogo kukipata, lakini yeye kakumbuka kama huyu anastahili hichi na kanipa. Mimi kweli nimefurahi na nimefarijika. Komenti za watu, komenti yako mimi naiona mpya. Sasa wewe unasema mtumika alitumia yeye ndo kaniletea, nakwambia mimi naiona mpya mpya kabisa, brand new.
Bana, huyo ni Onesmo.
Yeah.
Bana, zawadi ni zawadi.
Mmemsikia kabisa hapo. Zawadi ni zawadi.
Uwe una uwezo wa kujinunulia, usiwe na uwezo wa kujinunulia, mtu anaweza kukupatia zawadi au vibana. Lakini pia tumeenda mbali sisi wachunguzi wa mambo jamani, ile gari imetumika.
Kwamba sio 0 kilomita.
Sio 0 kilomita.
Hey.
Wanasema hivyo wakurungu kwamba ile gari ile imetumika. Onesmo pia anatuambia je, imetumika kweli?
Na hii zawadi kweli kuna watu hawezi kuchukua zawadi ambayo imetumika.
Imetumika, eh? Onesmo amechukua.
Yaani hawaja unbox.
Haya Onesmo, kilomita za Barna Boys zinasemaje?
Uwezo wa kununua gari nao, lakini unaangalia katika maisha yako, huwezi eti kama sababu unaweza kununua gari basi kwa kupa tu kununua gari. Sisi tuna familia, lazima uandae maisha yako ya kesho na kesho kutwa nje ya hiyo gari. Kwa hiyo utakapoandaa maisha yako ndio unakuja kufikia sasa kuja kwenye mambo hayo magari na nini, lakini wakati huo utatengeneza mazingira mazuri kwa familia yako ya baadaye.
Wasanii wa Bongo Flava ni.
Bosi wangu kanipa kile nikiwa nipo kwenye mipango yangu mingine ya kuendesha maisha yangu mengine, kuandaa maisha yangu ya kesho na kesho kutwa ya familia yangu. Kwa hiyo amenipa katika muda sahihi kwake yeye kunipa ili inisaidie pia kwenye kuendeleza majukumu yangu na kupanga mikakati yangu ya maisha yangu na familia yangu. Mimi nafikiri swala la kulipwa vizuri mpaka leo nipo, basi naridhika na ninachokipata. Ina maana nikiwa ninachokipata kinitoshelezi, basi muda mwingi nikishakuwa sipo tena katika mazingira ya kazi yake. Kwa hiyo kama mtu amedumu kwenye kazi, basi jua anachokipata na anaridhika nacho na kinamtosheleza kuendesha familia yake, kuendesha majukumu yake. Ndio maana yupo kwenye kazi. Hamna mtu anaweza kukaa kwenye kazi miaka miwili au mitatu au mmoja ikiwa akidhi mahitaji yake kutokana na kazi hiyo. Ndio maana hata mwenyewe hapo nafanya kazi hapo East Africa mpaka leo, kwa sababu unachokipata kinakukidhi wewe na haja zako na familia yako. Mimi naamini zawadi ni zawadi tu, yaani huwezi kuwa unaota ndoto kwenye zawadi ambayo mtu kapanga kukupa. Kwa hiyo hata nikipa yote ambacho yeye kaamua kunipa kama bosi wangu, ambacho anaona hiki na kinastahili kwangu, mimi ningekikuwa ningekishukuru vile vile, kwa sababu sikuwa na uwezo mdogo kukipata, lakini yeye kakumbuka kama huyu anastahili hichi na kanipa. Mimi kweli nimefurahi na nimefarijika. Komenti za watu, komenti yako mimi naiona mpya. Sasa wewe unasema mtumika alitumia yeye ndo kaniletea, nakwambia mimi naiona mpya mpya kabisa, brand new.
Yaani naona mpya sio?
Oya, maisha ni mafupi sana.
Anaona mpya.
Ukipata muda wa kuomba msamaha omba, maana hatujui siku wala saa. Tuombeane washikaji zangu. Zawadi ni zawadi, hata kama mtu amekupa kijiko, pokea, enjoy nacho, tumia kulia wali hapo maskani.
Hata kama sio kipya, Hata kama sio kipya.
Kikubwa ni kinachota wali na unaweka mdomoni na akimwagi.
Wale.
Hiyo kiko vizuri. Zawadi ni zawadi. Mwanae tukapewa Alphard, amelala, ameamka, hana gari, akaenda kazini kwake kumlinda bosi wake.
Kalala zake na gari.
Wakati wa kurudi anarudi akiwa na gari. Sijui unanielewa?
Imagine.
Amna Alphard unajua inaenda kwenye milioni 18 20, kama sio 22.
20, kuna mtu nimuuliza 20.
Sasa mtu anakupa milioni 20 sasa hivi.
Kwani 0 kilometers huku kwetu inawezekana?
0 kilomita anayo nani?
Haiwezekani kupatikana Tanzania 0 kilometer?
Tanzania. Tanzania kama kuna mtu anamiliki gari 0 kilomita kama sio watano sita.
Wachache hivyo.
Yaani ambayo 0 kilomita ambayo anao labda tajiri yangu Regina.
Kwa nini?
Yani amna.
Dea.
Professional mwache kwanza kidogo. Usinigombanishe na.
Hatari sana. Ndio haya masuala ya kuwa executive producer bwana Dea. Mambo ya kuwa executive producer inakuwa noma sana. Umeona story ya Mario bwana?
Omari Mwanga.
Yeah.
Nataka nimuulize.